Abana batsie basome skills tena barulemo nibekhonya okhunyola khukhola tsikasi.
Pata kwamba wanavutana. Kama juzi nimepata mtu baba anakuja kuchukua mtoto wa miezi, anamtorosha, anampeleka Nairobi kwa sababu amekosana na mamake.
We'll stop at nothing as a people towards a better Kenya. And in accordance with the party constitution, the Honorable Senator Cleophas Malala from Kakamega County as the interim deputy party leader.
They normally get this 5,000 per month because these NPRs are doing very commendable job.
Ni saa 10 n'edakika 3 muhulizi hosi obege sundia shimbi kutakonora mageni getu mbutambi.
Amageni Mbutambi na Casphine Oresi.
Amakuba gukubura kolera abaana gazella komedeka mu kaunti ibishiga shigira gaboleka abibuli kubura kokola emidenzi jabo. Abaana 20 baboleka bang'anywa n'abibuli kutura umweri gw'okutanga umuhiga guno koduka umweri gwa kane. Ofisa munene mu idara d'abana mu kaunti ngedhe Ibishiga Michael Nanjira namuloma nemesa dhetu dhamageni abora esabu y'abana dhakomedeka.
Utakupata kwamba zile cases tunaita neglect, ile hali ya wazazi kutowajibikia watoto wao, wameachiliwa tu. Na hizi ni cases ambazo sisi tunapata kia kwa ofisi. Zile zingine ambazo haziko hatupati pia ziko zinajulikana, lakini tumesajili cases karibu 22. Hizo tu mzazi mmoja anakuja anasema mzazi fulani hatekelezi wajibu wake. Ile nimesema pale awali, pengine watoto hawana chakula, mtoto ameenda shule hata uniform hana, mtoto anakuja hana hata pengine matibabu hapati. Hizo ndio kesi tunapata. Na tunapotoka pale tunaona ile suala la nani anatakana kae na mtoto, ile inaitwa custody. Ni vile mambo pia inaleta changamoto katika familia zetu. Na hizi tumesajili visa 23 kwa muda nimesema. Na hili jambo linatokana na ile hali ya kutoelewana. Tunajua vizuri kwamba mtoto anatakana alelewe na baba na mama. Ikiwa hao watu wawili hawezi kaa pamoja, pia tupate ni nani anaweza kaa na mtoto. Yaani tunasisitiza kwamba mtoto awe na mzazi. Hiyo ndio sheria inavyosema. Hata kando ya sheria.
Nanjira abodhende amang'ana g'abaana konoli misigo kutura kwa biko gakogeha netali ubudinyu bunyingi busaliza abana nikijira obosoro hagati habibuli.
Hapo tunapata changamoto kwa watoto. Hao watoto wanalelewa kwa ile hali ya kutokuwa na imani, kuamini sasa mimi nitakaa na nani. Na tunajua vizuri kwamba katika familia baba ana majukumu yake ya kutekeleza na mama ana majukumu yake ya kutekeleza. Haya mambo yote kwa Kiingereza tunasema yana complement each other, ndio mtoto apate njia iliyo straight katika kuishi. Lakini wakati unapopata kwamba wanavutana, kama juzi nimepata mtu baba anakuja kuchukua mtoto wa miezi, anamtorosha, anampeleka Nairobi kwa sababu amekosana na mamake. Kwa hiyo visa pia viko, na kesi zingine takwimu naweza chukua ni ule ni dhuluma kwa watoto. Hii vitu tunasema incest. Katika miezi hii mitatu hii minne tumepata visa 7 katika takwimu zetu. Na hii ni mambo tumejaribu kuelimishana, kuhamasisha watu, lakini kidogo tutaendelea ndio watu wapate kufuata ile tunataka.
Emigezi gyakotebwa kukumbela amasomo g'obusiza kulinzira ndala ukwituliza mu budaka dhagaga kuburwa na chifu wa Ebunangwe Catherine Musieka obulande niba bandu mu madara bazeza kokona ababuka banara kwekona mu madiko gaza. Francis Onguko na mingi.
Omwami wolusoma olwa Ebunangwe Catherine Musieka Makanga bolanga bino nibyo ebise bya oluya lunyala lwafumbela amasomo aka obufundi sikila amasomero imbeka iyo kali mwitola obukhonyi okhurula khu serikali okhukhonyela abamenya ne munonono ababukha okhutola amachesi aka emilimo echa omukhono echinyala okhubakhonya bene okhwelombela emyandu.
Abana befwe esaino khukhabanga abana khurejestanga abana khutsia eTVET. Abana batsie basome skills tena barulemo nibekhonya okhunyola khukhola tsikasi tsia bene banyala namakhono kabwe. Serikali nerungira abana bure ne khandi yekhane kata khuwelesia bana pocket money. Khulweko abana balingo abakhola form 4 kata barakhola form 4 tawe betse mubwinji khubakhonye khwerejesta mu TVET ecollege yefwe ye Muha TVET banyole skills syokhubakhonya bekhabila bene.
Nimbana amacheni kano khurula Ebunangwe Muhaya mu kaunti ya Vihiga, nise Francis Onguko.
Nabo abimilili rugano mu sekta dhuvwashi mukibara kino bazila kuhana umurango ku wizara dhobugeri nindi dhuvwashi kubikaho imipango j'ubuhambani mulihana obukonyi vizinganagani muziskuru kugehiza ubulwale bwa izinganagani hagati habasomi. Nebemelwanga n'uwendebe w'omuganda gw'okulwana obutumikiri vizinasi z'okuhambikizana hanene tumbaku gwa KETCA Joel Gitali dhakubura kudhanzizwa n'orugendo rw'wizara dh'obugeri kusengela kusura abataalamu kuzya kurora abana muzisukuru nokubaha obukonyi bw'izinganagani.
Tunapendekeza ya kwamba wakati kama huu, pale ambapo nchi yetu imefika na tunapozungumzia jambo hili mwezi huu, ya kwamba Wizara ya Afya, wale wataalamu wa kutoa ushauri nasaha, waungane pamoja na Wizara ya Elimu ili kutembelea shule na kutoa ushauri, kuwaelekeza wanafunzi, kuwaonyesha njia inastahili kuwa hivi, na pia hata walimu katika shule pia wanastahili kuelekezwa ili wajue, je, wawasaidieje hao wanafunzi, kwa maana wakati mwingine unakuta walimu wenyewe wana changamoto, wanafunzi wana changamoto. Sasa kama hakuna yule ambaye atamsaidia mwenzake, ni kama umewaweka watu wawili ambao wanafanana mahali pamoja, hakuna yule ambaye atamsaidia mwenzake. Kwa hivyo tunastahili kuwa mambo hayo yakiendelea, ni jambo la kusikitisha ya kwamba unasikia eti Wizara ya Elimu wanasema watu hawataruhusiwa kuingia shuleni na kufanya mambo kama haya vile ilivyokuwa hapo awali, na ni jambo la muhimu watu waingie. Ni bora tu kujua ni nani anaingia, anaenda kufanya nini.
Namulomanga n'abang'odi b'amageni mu tawuni ya Kakamega Gitali dhakotebi wizara dhuvwashi korora ndizi serikali zizi kaunti zinora amabese gadokera kugengula lihanga n'obuthinziri bw'abathinziri buvwashi.
Health is a devolved function, let it be so. Serikali ya kitaifa ikiwa na pesa, sio kuwapa watu wa kurandaranda na kutumia hizo pesa kulala kwa mahoteli makubwa makubwa na kujilipa pesa eti per diem. Ni pesa za kusaidia umma kufanya kazi ambayo inastahili kufanywa katika nchi, ili yule mtu wa chini zaidi ambaye hata hana nyumba ya kulala ndani apate usaidizi, sio watu ambao tayari wametajirika kutembea kwa ndege wana kutoka sehemu moja nchi kwenda nyingine, kulala kwa mahoteli makubwa wakisema eti wanafanya kazi ya afya. Afya ni sekta ama ni sehemu ambayo imegatuliwa, na tufanye hivyo na tuheshimu katiba vile inavyosema. Ukienda kwa hospitali zetu sasa unakuta hakuna madaktari kwa sababu wamegoma, na hilo ni jambo baya zaidi ambalo lazima tuliangalie, ili sekta ya afya ipate kuimarika. Kwa hivyo madaktari sasa wanapogoma hivi linakuwa ni jambo baya sana, ni jambo gumu. Mtu hata ukiendelea kutembea huku ukiambia watu juu ya SHA, juu ya nini, sasa unaambia watu juu ya SHA, SHA itasaidiaje mtu ambaye anaenda hospitali na hakuna daktari?
Vuuka FM.
Chama chokuhaminizi hachi zya bigizi b'amasomero manene mu kibara kinu cha UASU chakuduka mumadhalizo ga Eldoret kusingiriza kwenyenga omupango gw'elisomero linene lya Moi kwena kuba rekiza emithinzi abathinzire izimya 8. Omung'odi wa chama icho orusago rwa Moi Busola Wekesa abora ndi sibasura omupango dhugwo netale kuzeza hambeta n'ilago lya madhalizo chigira gakaraga izimbega zyosi zibiri kubugirizana. Lagagaza lw'isomero linene lya Moi kwena kubalekiza emithinzi abathinzi dhabo kurondekana n'iminangano rugano nijibeyagemu gy'amabese.
Put in a new case. We have filed for certificate of urgency so that the court can help us stop that irregularity from happening. We have filed that. We, however, continue to note that the employer is still going ahead with the issuance of the letters as we speak now. They are at the main campus.
Warange omurondeli w'omwami Rigathi Gachagua dhakufungura echama kisha chiche cha Democratic for Citizens Party mu lidara nene lya Nairobi. Chama dheke kemana ni cha kusingira ku makuba ga Sikiza wa Kenya. Mu bugeni dhubwo Gachagua dhakubika haburamu abimiri bizinenga b'echama chene dheke n'abeyagemu Cleophas Malala wena kuba omusingili w'echama, Maina Kamanda omurondeli wewe, obunge w'ikikadhe wa kare wa Laikipia Cate Waruguru kuba omwimili w'abakadhe mu chama icho.
We'll stop at nothing as a people towards a better Kenya. I must, however, caution that those who think they can mess around with our country. Our message is clear. The people of Kenya have unfinished business with you.
We have a date with you in August 2027. Finally, I wish to announce that the National Executive Council of the Democracy for the Citizens Party met on 5th of May 2025, and in accordance with the party constitution, Article 16(2), subsection 2, appointed the following interim party officials whose names have already been submitted to the Office of the Registrar of Political Parties for gazettement. As I read your names out, I think it's good that you come up here so that the people of Kenya can see you. The Honorable Senator Cleophas Malala from Kakamega County as the interim deputy party leader.
Vuuka FM.
Waziri w'emithinzi Daktari Alfred Mutua dhakuteba abatuje kuruhiza kulago lyokomeda emitungo ko abathinzire kwa ipasenti za 6. Mutua abola orugendo rwo rujoma korandi abathinzi banolanga imitungo kurondekana n'emithinzi jabakora na kandi kugengera obuchumi bwabo syagenekana. Dhaga dhakomoromera Mombasa rwafungura nji omukungano gwa kabiri gw'obuhambani bwa Afrika dhebugwi k'obuzirili bw'obusiza.
I gazetted the minimum wage of 6% last November. And this gazettement was not a suggestion or a request. It was a legal direction that people's wages need to be increased by 6% according to the schedule that we gave. We will be inspecting companies to ensure that they are following that directive.
Mutua abola ndeba azeza korondera n'okurora amarago dhaga gakubitizwa.
And I call upon Kenyans, if you're working for a country where you've not gotten your increase as per the schedule, please talk to us. And that company will be in trouble with me. Because it is important that our people are not slaves. They need to be paid. And if the government has agreed with the employers, has agreed with the labor union that we increase, and the president has declared, and the Minister of Labor has gazetted, that is the law. So, tafadhali nawaomba, muniambie, kama mshahara hujaongezeka, kama minimum wage is not being met, tuambie kuna kampuni fulani tutafunga. Kuna watu kadhaa tutawaambia wachana na hii biashara, ndio watu wapate haki yao. Wafanyikazi wa Kenya pia waweze kupata haki yao.
Omuganda gw'abasigali gobethe n'obugeheru bwa mabese gaduka enyuma hokonora izi bilioni zibagamina 4 agabendekana gabe batumikira kongoda abasigali izi 10,000. Obudaka bwa mabese gaduka izi 600,000 bugira bwakubabika mu enzira no ekika ekidinyo nokubateba nde nindi baziza kongoda abang'eleza ba mulinora imithinzi na nukwena mabese kutoka ku miganda jindi alternative funding. Odho umwimili ow'omuganda gwa DCI Mohamed Amin.
Quarterly average allocation per sub-county is Kenya shillings 200,000 against a requirement of Kenya shillings 500,000, which even itself is on the lower side. We also need to operationalize our newly created field stations and also cater for the increased number of investigations on serious crimes, court attendance, criminal intelligence collection, surveillance, and special security operations countrywide.
Na the inspector w'abasigari Douglas Kanja nabo lalaga.
NPR, National Yes.
NPR. Yeah, I'm seeing like about 900 million, 990 million.
990.
That is for their what? Wages?
That is for the allowances, the stipend, and training.
remuneration Okay.
And a bit of it to the uniforms. But it's actually on the lower side of the scale, because in terms of the allowances that they normally get, there's 5,000 per month on monthly basis, and that is an area that probably we also need to look into, because these NPRs are doing very commendable job, and it's only fair enough if we can be able to also look into their case with a view of enhancing.
Thenzeni Casphine Oresi niho kutwekizira amageni getu zilla kuliza Vuuka FM omodho gw'omuruguri.
Gago gakaba amageni mubutambi Vuuka FM 95.4 FM, omwoyo gw'omurogori.